Mfahamu kijana aliyetumwa na Mwenyezi Mungu akafanya mambo makubwa sana. Yote aliyoyafanya hakuna hata kimoja kilichowahi kufanywa, na huyu ndiye anafahamika kama Bruce Lee. Jina la Bruce Lee leo hii sidhani kama nikilitaja litakuwa geni sana kwa mtu yoyote yule mwenye umri kuanzia miaka 100 mpaka miaka 10. Hivyo hakuna haja ya kumzungumzia kuwa Bruce Lee ni nani hasa. Bruce Lee alikuwa ni mwalimu wa Kung Fu na mzinduzi wa staili yake ya kipekee iliyokuwa inafahamika kama Jeet Kune Do, lakini pia alikuwa ni mwigizaji na mwanafalsafa. Karibu sana. Hii ni The Great Box ya Real Time TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kufahamu mambo mengi sana na makala nyingi ambazo kila siku tunakuwa tunakujuza. Bruce Lee ni mmoja kati ya binadamu wachache ambao wameweka rekodi ambazo hazitakuja kuvunjwa tena duniani. Lakini sio Bruce Lee peke yake, wapo wengine wengi sana ambao wamefanikiwa kufanya mambo makubwa sana duniani. Mambo hayo kamwe hakuna aliyejitokeza mwingine kuyafanya. Mtu kama Leonardo da Vinci, Yesu wa Nazareti, Genghis Khan, Michael Jackson, Newton, Paulo wa Tarso ambaye alikuwa ni mtume, na wengine wengi ambao rekodi zao kamwe hazijawahi kuguswa. Bruce katika maisha yake ya miaka 32 tu aliyoweza kuyaishi hapa duniani kaacha historia mbalimbali ambayo sidhani kama kuna mtu wa karne ya 21 anaweza kuja kuivunja. Baadhi ya rekodi alizoweza kuziacha ambazo hakuna mtu atakuja kuzivunja ni kama vile Bruce Lee alikuwa anaweza kupiga ngumi karatasi ambazo zinaning'inia hewani na akaweza kuzitoboa, ambapo mimi na wewe tukizipiga ngumi karatasi tutaichana tu na sio kuitoboa. Lakini Bruce Lee alikuwa na spidi kubwa sana, ambapo kipindi anacheza movie zake walikuwa wanaweka slow motion ili kuweza kuona mapigo yake. Inasemekana yeye ndiye binadamu pekee aliyekuwa na spidi kali zaidi kwenye kurusha mateke na ngumi. Yaani ndani ya sekunde moja alikuwa anaweza kurusha mateke 6. Just imagine. Huyu kiumbe ni kiumbe wa aina gani? Bruce Lee alikuwa anaweza kupiga push up 1500 kwa mikono miwili bila kupumzika na push up 400 kwa mkono mmoja. Alikuwa anaweza kupiga push up 200 kwa vidole viwili. Mimi sizidi hata push up 40 kwa mikono miwili. Wewe unaweza ukapiga push up kwa vidole viwili. Just imagine, alikuwa ni binadamu wa aina gani? Na hizo ni baadhi ya rekodi ambazo kaacha marehemu Bruce Lee. Lakini tujiulize, Bruce alikuwa anafanya vipi hadi kuweza kuacha alama hizo duniani? Pia akaweza kumtengeneza mwanae Brandon, naye kiasi chake akafanya makubwa sana duniani. Lengo kuu la kuletea mada hii, nimetaka kushare baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya hadi kuweza kufanikiwa kuacha rekodi hizo ambazo zinaishi miaka nenda rudi, ambazo hazijawahi kuvunjwa. Ukimchunguza Bruce Lee utagundua alikuwa anatembea na vitu viwili vikuu ambavyo vilimwezesha kufanikiwa kuacha alama hizi duniani. Bruce Lee alikuwa ni integrity person, yani mtu mwadilifu. Alihakikisha anafanya kile anachokifanya kama jinsi kinavyotakiwa kufanyika kwa kujituma na kwa moyo wake wote. Bruce Lee alikuwa na discipline sana, yani ni mtu mwenye nidhamu. Alikuwa ni mtu mwenye nidhamu ya hali ya juu hasa katika kile anachokifanya. Basi lengo la makala hii ni kuangalia jinsi nidhamu katika vile vitu tunavyovifanya vinaweza kufanikiwa katika hatua ya kutimiza malengo mbalimbali ambayo tumeweza kujiwekea. Bruce Lee alikuwa na nidhamu katika mchezo wa ngumi duniani, ndio maana kafanikiwa kutengeneza historia na rekodi hizi ambazo leo hii tutaweza kuzitizama. Ili kuweza kutimiza malengo yake, aliweza kutengeneza fomula yake, akawa anaiheshimu na kuifuata. Fomula hii wote inaweza kutusaidia katika kufanikisha vile vitu ambavyo tunavipenda, vile vitu ambavyo tunatamani kuvifikia maishani. Kuna swali naweza nikakuuliza. Je, wewe ni mwanafunzi ama kuna kitu unajifunza? Kama jibu ni ndio, basi nenda kafanye mazoezi ya juu ya kitu hicho, kajisomee ama fanya vyovyote vile. Lakini kama jibu ni hapana, tafuta kitu ambacho hukiwezi na unapenda kujifunza, kisha kakifanyie mazoezi ama kakisome, utafanikiwa. Lakini je, katika taaluma yako kuna mtu ni bora zaidi yako? Kama jibu ni ndio, basi endelea kujifunza na kufanya mazoezi. Kama jibu ni hapana, basi nenda katafute mtu ambaye ni bora zaidi yako katika taaluma yako, ujilinganisha naye, kisha fanya mazoezi, jifunze zaidi. Je, unafanya mazoezi au unajifunza wakati huu? Kama jibu ni ndio, basi endelea kujifunza kila kitu kilicho mbele yako na kamwe usiache kujifunza vitu vipya. Na hizo ndizo kanuni alizojiwekea Bruce Lee ili kuweza kutimiza malengo yake. Hivyo basi, kama utaona yanafaa ili kutimiza malengo yako, basi yafuate. Kama unagonga kodi, endelea kujifunza kufanya mazoezi, siku moja utatoboa. Kama ni mtu wa mechanical, endelea kujifunza na kufanya mazoezi kila siku. Ipo siku utatengeneza gari yako. Kama unatamani siku moja uje kuwa mwanasiasa na mwanadiplomasia bora, endelea kujifunza. Siku moja utaacha historia nzuri kwenye taifa lako.
Nidhamu ndio kila kitu katika kufanya kitu ulichoweza kukusudia. Heshimu unachofanya na ukipende, hata kama watu wengine wanakubeza. I assure you brother, one day sun will shine to you. Brothers and sisters, hatukuumbwa kushindwa. Mafanikio ndiyo hatma tuliyoweza kupewa na tutayapata pale tu tutakapoweka nidhamu kwenye yale tunayoyafanya. Never give up, never stop learning. Usikate tamaa. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku. Shukrani sana.